Na kitu kubwa ambayo tuko about kutambulisha na I think wahusika wakuu mnawaona. So let's start. Lynn.
Okay, karibuni sana na pia samanini sana kwa kuwachelewesha. Furaha ya leo ambayo niko nayo kuwaita nyie kwenu ni kutambulisha our new product ambayo kipindi cha nyuma nilikuwa na work mimi na Madam Sabina, tumekaa pamoja tukasema okay, let's bring something nice kwa watu wote, kwa Watanzania wote. So we're going to launch our new product now, so tunaweza tukaendelea.
Asanteni, kabla tujaendelea, tutaelezea kidogo a little bit about what we have to reveal. Tunataka kufungua kwanza hii pazia kusudi mjue what exactly we are revealing, au sio? Haya.
Kule pia ondoa.
Subiri inatoka kidogo. Mimi naitwa Sabena Kubini. Mimi ni CEO na mwanzilishi wa Sabena Jewelry. Sabena Jewelry ni kampuni ya jewelry Tanzania ambayo iko kwenye market kwa muda kama miaka 8 sasa kuanzia tumeanza. Ingawa tulijulikana kipindi cha nyuma kama Global SK, kwa sasa tunajulikana kama Sabena Jewelry. Tunafanya kazi zetu Palm Village na pia tuko hapa Dafi Market. Tulianza kama miaka 8 iliyopita kwa kuintroduce product moja ambayo ni tunaita product mama katika kampuni yetu, inaitwa Lulu au Pearl. Pearl ni product ambayo ni natural, inatokana na kwenye oysters za kutoka kwenye maji, na ni kampuni ya kwanza ambayo tuliintroduce hii product Tanzania na tukajulikana kwa product hiyo. Baadaye kwa ajili ya kuweza kuangalia mahitaji ya wateja wetu tuli expand na kudiversify, tukaanzisha duka letu la Palm ambalo linafanya product ya gold na other gemstones zinazopatikana Tanzania kama Tanzanite na gemstone nyingine. Kwa hiyo tulichofanya ni kuendelea kuexpand na kuexplore other products tunazoingiza Tanzania. Kwa sasa hii product ambayo tunailaunch siku ya leo ni product yetu ambayo tunaiita kwa jina limited edition. Ni product ambayo tumeianzisha tukiwa na mind kama mnavyomuona Lynn alivyopendeza hapa, tukiwa na mind ya kufikia watu wengi zaidi. Hii product kuna mtu anaita nini,
Chapua.
chuma cha pua, kwa sababu material iliyotumika kwa ajili ya ku create hii product inaitwa stainless steel.
Yeah.
Nadhani mnafahamu stainless steel. Stainless steel kwa historia ni product ambayo inatumika sana kwenye construction. Kwa nini inatumika kwenye construction? Ni kwa sababu ni product ya metal ambayo haipati kutu. Kama jinsi ambavyo gold au silver haipati kutu, pia na hii product yetu ya stainless steel haipati kutu. Kwa kuangalia uhitaji wa wateja wetu, tukaona kwamba tunahitaji kuleta product ambayo itakuwa kwanza nzuri kwa muonekano. Yaani maana yake ni kwamba tunafuata trend ambazo zinaendelea duniani. Lakini pia quality. Maana yake ni kwamba tunaleta product ambayo ina quality nzuri inayodumu na mteja. Yaani mtumiaji ataitumia kwa muda mrefu na ikiwa haina matatizo yoyote. Na cha tatu, affordability. Ndio maana nakwambia kwamba tumeangalia young generation kwamba wewe una uwezo wa kuweza kununua product hii. Kwa hiyo hii product wakati tuna create mimi na Lynn tulikuwa tunajaribu kuwafikia watu wengi zaidi, na affordability tunayozungumzia ni kwamba mtu yoyote wa rika yoyote anaweza kuafford kununua hii product. Kama mnavyoona muonekano wake, kama hii hapa ni stainless steel ambayo imewekewa gold coating. Gold coating ni coating ambayo inawekwa ikiwa ni gold yenyewe na inadumu muda mrefu sana. Hii product inaweza ikadumu zaidi ya miaka hata 3 kama unautunza vizuri, hata 4, hata 5. Kama mnavyoona hii picha inavyoonekana hapa, Lynn anaoga na product zake. Hii inaonyesha jinsi gani ubora wa product tulionayo. Kwa hiyo tunapenda kuambia Watanzania wote wanaotusikia siku ya leo kwamba tuna Tunaleta product ambayo itakuwa ni mkombozi kwenye fashion industry, especially kwenye jewelry.
Yeah, na pia kabisa ni affordable price.
Yes, karibu.
Yani kila kitu ni kuanzia 20,000 mpaka 100,000. Like unaweza ukanunua kumnunulia rafiki yako, mama yako, yani it's affordable kwa yoyote anaweza akanunua, na pia inakaa muda mrefu. Pia ukiwa unatumia hii bidhaa inakuwa hauwezi kupata rashes, sijui upele, yani it's very very nice. Na nimemshauri Madam Sabena tufanye affordable price kwa ajili tuvae wote, tupendeze wote, like masista do manini, bring bring, it's very nice. So yeah, that's why I like it, that's why. So I'm gonna, yani watu wote nataka wawe wavae hii product, so itakuwa nzuri sana.
Kwamba itapatikana, of course sisi tuna duka zetu Dafri Market na Palm Village, lakini kwa sababu hii ni limited edition tumeona kwamba tuwe tunaiuza only at this shop for the moment, lakini unaweza ukaipata product hii pia katika website yetu ambayo ni at sabena@sabenajewelry.co.tz, lakini pia unaweza ukapata kwenye mtandao wa Instagram kama Sabena Limited Edition. Kwa hiyo all of these channels ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mtanzania yoyote popote alipo anaweza kupata hii product affordable. Na pia nadhani madam tukumbushe kwamba product zote tutakuwa tunauza hapa, na ukinunua popote katika any sales channel zetu unaweza ukazipata popote pale free delivery. Kwa hiyo mtu asisite kwenda kununua product yetu popote pale, kwa sababu ataletewa mpaka nyumbani free delivery. Ili kusudi niweze kuproduce product ambayo itakuwa anaweza kaipenda, nikajua kwamba yeye akipenda watu wengine wengi pia wataipenda. Kwa hiyo Lynn sio tu kwamba ni partner, she's an ambassador, she's an influencer, she's going to be selling here as well.
Yeah.
Atakuwepo some of days kuja hapa kukutana na fans wake. Na pia kitu tumesahau kitu kimoja ni kwamba unajua tarehe 26 ni Lynn's birthday, yeah?
Yeah.
Kwa hiyo 27, so it's 27 birthday, lakini tutakuwa na kama pre-birthday cocktail party tarehe 24 ambayo Lynn mwenyewe atatangaza nadhani recent kwamba ataita fans wake, baadhi ya fans wake kuja kushare naye hiyo siku.
27 it's birthday, but we do a party 26, yeah. Yeah. Pre.
Party itafanyika hapa, cocktail itakuwa nzuri, tutaalika watu, kutakuwa na draw na watu watashinda. Kwa hiyo yoyote atakayeshinda, hata kama akiwa Mwanza, akiwa Arusha, akiwa Mbeya, tutamleta hapa kushiriki hiyo siku na Lynn.
Yeah. Yeah.
So hiyo ni kwa sababu ya kuweza kumfanya Lynn aweze kutoa product ambayo inaweza kuwafikia watu wengi zaidi.
Watu wengi zaidi.
Yes.
Kila kitu kinaenda na process na mipango. Mziki uko pale pale na soon inshallah kwenye birthday yangu soon kuna surprise. Kwa hiyo wategemee kupata mziki mzuri zaidi na vitu vizuri zaidi kutoka kwangu.